Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, welcome back. Karibu sana kupitia Dundee TV. Jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, subscribe then baada ya hapo zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Mbio, wimbo ambao ameutoa Alikiba few days zilizopita bado upo kwenye mtandao wa YouTube on trending, kwa maana ya kwamba ni video namba 1 ambayo inaongoza kwa kutazamwa sana na watu kupitia mtandao wa YouTube kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kama hukumbuki ama kama hujui kwamba wimbo wa Mbio ambao Alikiba umefanyia video, anasema kwamba kwa mara ya kwanza aliuandika miaka 10 iliyopita. Kwa mara ya kwanza ndo alikuwa ameenda nchini Oman. Kwa hiyo ndo siku ama ndo kipindi ambacho aliandika wimbo wa Mbio. Then baada ya hapo aliweka ndani akaamua achane nao, lakini alivyorudi this time tena Muscat Oman, akaamua sasa kuweza kufanyia jitihada za kuweza kumalizia, na ameshoot of course bonge moja la video ambayo imeshutiwa pande za Oman na ina bang sasa hivi, na bado imeendelea kukaa kwenye nafasi ya kwanza ama kwenye trend za vitu ambavyo vinatazamwa sana kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Sasa baada ya mtu mzima Alikiba kutoa wimbo wake wa Mbio, watu wengi sana walikuwa wakijaribu kufananisha na wimbo wa mtu mzima Diamond Platnumz, inayozungumzia The One ambayo ilitoka muda mchache tu, na baadaye Alikiba alikuja akatoa wimbo wake mpya, na watu wakawa wanasema kwamba ni bora Alikiba angalau ngoma yake kama ni nzuri, ila wimbo wa The One wa Diamond Platnumz watu wengi walikuwa wanakimbia kwenda kuangalia ile views, ndio maana wameongezeka, ila haukuwa wimbo mzuri kwa mujibu wa maoni ama kwa mujibu wa comments za watu wengi ambavyo walikuwa wana comment na kufananisha na wimbo wa mtu mzima Alikiba ambao amewachia siku za hivi karibuni, ambao umekuja kuishusha wimbo wa Diamond Platnumz kwenye vitu ambavyo vina trend kupitia YouTube. Kwa hiyo hizo ni comment ambazo watu wanazungumza ama watu wamekuwa wakicomment, and of course imepitia kwenye baadhi ya comment, nimekutana na comment za aina hiyo zikizungumzia wimbo wa Alikiba pamoja na wimbo wa Diamond Platnumz The One ambao umetoka siku chache zilizopita. Sasa kwenye baadhi ya interview wameshawahi kuzungumza kwamba wenyewe hawajawahi kuwa na tatizo wala hawana tatizo, sema tatizo limekuwa likitengenezwa, ama kama ni tatizo basi ni issue za kibiashara, kwa maana kwamba ni ushabiki tu hapa na pale, lakini ile kibinadamu wenyewe wako safi, kila mtu roho yake iko safi ama moyo wake ni safi kama theluji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi wamekuwa wakivizungumza. Nasibu Abdul Diamond Platnumz pia yeye mwenyewe ameshawahi kukiri na kusema kwamba yeye hana tatizo na Ali, na wakati wa Wasafi Festival kama wanakumbukumbu vizuri, hata Alikiba alishawahi kualikwa, alisema kwamba yuko busy na vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya. Kwa hiyo Alikiba mwenyewe ameshawahi kuulizwa na kusema kwamba yeye hana tatizo na Nasib, sema labda kama ni watu ndo wanawatengenezea waonekane kama wawili hawa wako na shida ama wako na tatizo kati yao. Sasa ni vipi kama ikija kutokea Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wakaja kufanya kazi ya pamoja, kwa sababu kwa mujibu wenyewe ambavyo wanasema hawana tatizo, kwa maana sasa wataunganishwa mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. Nafikiria ama nawaza hicho kitu ama huo wimbo utakuwa ni wimbo wa aina gani, lakini kwa sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ametoa wimbo ambao pengine haukustahili kutoka kwa wakati huu, na ukilinganisha kipindi ambacho Alikiba amekuwa akitoa nyimbo, lakini pia kipindi ambacho Diamond Platnumz alikaa kimya bila kuachia wimbo wowote kuja kwa mashabiki zake. Nafikiri kuna siku tutaishuhudia collab kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Majibu utakuwa nayo itakuwa ni wimbo wa aina gani? Tusubiri, huenda ikaja katokea, kwa sababu hakuna tatizo wala hawajawahi kuwa na tatizo kwa mujibu wa wenyewe ambavyo wamekuwa wakituambia. Baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ila asante kama tayari umeshafanya hivyo na bado unaendelea kutufuatilia kila siku. Natia nukta for now. See you next time. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Basi ndo hivyo.